Au basi.
Karibu, karibu.
Asante dokta.
Salama, karibu sana.
Asante. Samahani.
Bila samani.
Nilikuwa na shida na pituu.
Na kweli hiyo ni shida. Hiyo ni shida. Pitu.
Pituu.
Unazitumia mwenyewe?
Eh.
Kwanza ni sisi hatuna wivu unavyoongea eti alafu uko serious kabisa eti yeye. Pitu ngapi?
Pituu kwani zinakaa ngapi jamani daktari? Mimi nataka dozi moja tu.
Yaani unaenda kuzimeza wewe mwenyewe?
Nataka nikameze sasa hivi.
Kwa hiyo kuna mwanaume mwenzangu ashafaidi huko. Mwanaume mwenzangu ameshafaidi. Alafu kwa nini hizi pitu zinaenda sana, mnazinunua sana?
Hamna, si unajua mazingira yetu.
Kwa hiyo kabla ya kuja kununua hizi pitu mlikubaliana kabisa na mtu.
Acha bana, na shida nazo nataka nimeze kabla.
Ni mume wako huyo mtu? Mimi nakuuliza maswali ya kidaktari, lazima kama daktari nipate detail kiundani, kwani naandika kabisa hapa. Ni mume wako huyo mtu?
Hapana, hatujaoana.
Hamjaoana? Mnaishi pamoja? Ni mbali mbali. Mlikutana tu njiani.
Hamna, ni mtu wangu tu wa muda mrefu.
Sasa unaposema ni wa muda mrefu, ina maana bado mnaendelea naye? Mbona kwa comfortable kabisa kuongea hivi? Mimi mwenyewe binadamu nina nyama. Yaani na bado unampenda?
Sasa daktari, au maswali gani? Wewe nipatie basi hizo dawa nimeze, maana masaa haya ya masaa.
Kudadeki. Kwa hiyo kuna mwanaume mwenzangu ashani. Pitu. Pitu. Ukiziona si unazijua?
Eh.
Okay. Ngoja. Kwani mlifanya lini? Eti mlifanya. Unahisi ina muda gani hicho unachotaka ukizuie? Kina muda gani kimeingia tumboni?
Tangu jana.
Kumbe ni jana tu, niko hapa niko naongea na mtu ambaye jana tu amemaliza kazi. Hapa. Sema inauma. Kwa hiyo yeye anasemaje huyo mtu?
Kuhusu nini tena?
Yaani nani kuhusu kununua ipi tu?
Hamna, yeye ndo kanipea pesa ninunue.
Yaani mimi ndio natokea eti mfano napata mwanamke eti yaani mwanamke mzuri kama wewe hivi, mweupe, anajiheshimu hivi kama wewe. Eti nimempa mimba. Wala nipi tu, anazaa tu nakuwa nampa mahela, tunamlea mtoto, nampeleka shule ya private, anasoma anakuja kuwa daktari kama mimi. Eti mwanamke anaenda kutoa. Huyo. Yuko wapi huyo mwanaume? Lazima uje naye hapa.
Sasa huyu mwanaume anahusiana nini kuja hapa?
Lazima nimuone amenizidi wapi, amenizidi nini? Sababu kama ajira ninayo, vipesa kidogo ninavyo, yeye amenizidi nini, amenizidi wapi?
Dokta bwana, mimi naona unanichelewesha. Masaa yanazidi kwenda. Wewe nipe hizo dawa kama vipi? Nimeze hapa pa maana yani
Wewe nikupe dawa ili umeze uvitoe mkafanye tena. Wewe bwana nikiacha humo tumboni tu.
jamani.
Kwanza mimi sina wivu.
Bwana, hebu niambie dawa zipo hamna?
Nilikuwa nakutania yeye, dawa sina, nilikuwa nakutania zipo.
Sasa muda wote ulikuwa unakenua kenua nini unaongea ongea?
Sasa unanikaripia?
Wewe chizi.
Wewe ndio duka la dawa baridi mnaletea mabinti wanapelekewa moto wakati duka la dawa baridi. Karibu dada. Karibu dadangu, karibu.
Asante za kwako dokta.
Salama.
Samani na shida.
Naam. Shida gani?
Sina shida tunaongea hapa.
Ongea sasa tunaweza soma kama hutaki tuongee ungekuja.
Mimi hapa nilikuwa na siku zangu sizioni.
Usione siku zako. Hivi hospitali na nini? Mbona kila anayekuja ni mgonjwa ambaye amejihusisha na uzinzi? Hapa nishaona kuna pepo hapa ni kumuita mchungaji aje ikemee hospitali yangu. Kwa nini watu wote wanaojihusisha na kuzini wanakimbilia kwenye hospitali yangu waende hospitali nyingine? Hapa kuna pepo. Inabidi nilikemee bado asubuhi na mapema. So hii dhambi ije nitafune siku ya mwisho. Ehe, wewe unakumbuka siku mara mwisho uliziacha wapi?
Niliziacha wapi?
Yaani unakumbuka kama kumbukumbu?
Dokta, hebu kuwa serious, mimi nishachanganyikiwa ujue, afu unaniletea masiara. Nakwambia mimi siku zangu, yani siku zangu mimi sizioni.
Nisikize vizuri. Mimi ni daktari, sio mganga kienyeji. Kwamba nitapiga ramli nijue siku zako zimeenda wapi. Hili ni swala la kuungana mimi na wewe jumla jumla tujue hizi siku zako zitakuwa zimeenda wapi. Kama aidha kuna mtu amezichukua. Anyway, tangu zipotee hizo siku zako ushatoa taarifa polisi?
Sasa natoaje taarifa polisi? Dokta, nimekuambia hivi, siku zangu mimi sizioni. Mimi nishakwambia nimechanganyikiwa, afu unakaa unaniletea masiara. Sasa polisi nafuata nini? Wakati nimeshakwambia mimi siku zangu sizioni.
Unafuata nini? Si unafuata RB.
Kitu kishapotea lazima uende polisi upate RB ili tukishaanza kukifuatilia tuwe na udhibiti wa serikali kwamba inajua Ndaro anamsaidia udada kutafuta siku zake zilizopotea. Sasa mimi nakwambia twende,
Dokta, nimekuambia siku zangu sizioni. Mimi arabia nini?
tutazitafuta, tutazipata tu yani.
Naona uko serious. Mimi nakwambia kabisa. Sasa maana ya dokta ni nini?
Nakutania eh. Hizo dawa zimeisha za kutoa za kurudisha siku za.
Unajielewa kweli dokta?
Nakutania dawa zimeisha.
Kwa hiyo hapa muda wote napoteza muda wangu na kuelezea kitu changu hapa, najua utanisaidia, unaniambia dawa zimeisha afu unaniletea masiara.
Kama umepotea huo muda, kama umepotezea humo ndani, uangalie utakuwa maeneo maana mna mtu mmoja aliyeingia humo. Kama muda wako umepotezea humo, angalia utaupata.
Ah, jinga ile. Na utokaa ukapata wateja, liona mkofia yake ile.
Kwa hiyo umekiwasha huko afu uje mimi niombe dawa za kutafuta siku zako.
Ah, bwana dokta vipi?
Karibu karibu.
Sawa. Mbona una vitu unahonga nini?
Eh? Wewe hebu sema kilichokuleta. Mambo ya kuhonga, mambo ya kuishiwa dukani yanakuhusu nini ndugu yangu?
Ah, bwana ni mtazamo. Sasa ukweli usiambiwe ndugu yangu, naona vitu vidogo. Sasa bwana, hivi dalili ya kaswende ni nini?
Ushavaga. Kaswende. Wewe kwa unajisikiaje?
Nimekuuliza dalili ya kaswende ni nini, si unitajie.
Sasa mimi nauliza wewe unaanza kuzungusha. Nishakwambia sema wewe unajisikiaje ili mimi nijue naanzia wapi.
Acha niseme najisikia wewe simu visome, yani mtu anakuuliza halafu mbona anakuwa mkali kwenye kutibu watu. Wewe
Sasa ndio unakuja kunitega nikikosea.
ukosea wakati wewe ndo unajua.
Okay.
Nini? Nini?
Kidogo nyonyoni minyoleo. Mbona umechemka sana hivi? Ili joto sio la kawaida kwa binadamu.
Ah.
Mungu wangu, umekuja mwenyewe au umekuja na boda?
Nimekuja mwenyewe.
Unatembea kwa miguu yako? Aisee, joto liko juu sana. Ili joto inabidi lipunguze. Nitakupa kwanza Panado kwa ajili ya kumeza ushushe ili joto. Maana joto limepanda sio la binadamu wa kawaida. Hivi umekuja kwa miguu, umekuja na boda boda?
Ah, nimekuja mwenyewe hapa.
Na umefika salama? Ukawa unajisikia kawaida tu. Oh my God, jambo la kumshukuru Mungu. Mungu bado ana uhitaji na wewe. Nitakuuzia Panado tu ambazo utazimeza kuweza kushusha joto.
Ah, sawa asante.
Umeelewa vizuri? Nitakuuzia tu Panado fulani hivi kwa ajili ya kumeza kwa siku ya leo.
Na sawa, panado za shilingi ngapi sasa utaniuzia?
Ah, itabidi nikupe za shilingi 10,000 tu kwanza.
Wewe bwana, 10,000 unataka utajirikie kwangu au?
Jamani. Hutaki kupona?
Nipone 10,000 jamani wewe. Hiyo si hela ya matofali sijui 10 na ngapi?
Sisi tunashusha joto kwanza na wewe jamaa vipi wewe? Hapo sijafika kwenye hiyo kaswende yako. Hebu tu.
Tuone. Ah, hamna bwana.
Sikia basi.
Tapeli bwana.
Ndaro Au basi. Au basi, acha tu, acha tu.
Nimetongoza kadada bila wasiwasi, kalivo nikatanka kambia.